Maana sasa hivi hata nikikwambia, nikikufundisha namna ya kujitambua, bado najitambua eneo gani? Maana sijajua wito wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naweza nikawa mimi ni mchungaji, mume wangu kumbe hana karama ya uchungaji, naye anaitwa mchungaji, hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ana sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuelewe hapo. Unaweza ukawa nakasirika, mbona moja mbili tatu hagusi akawatia moyo. Yesu mtu aliyeitiwa. Yeye ana sehemu yake Mungu aliyemuitia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbona mtumishi huyu naongea hiki hatupatani? Tunatakiwa tuhoji, huyu ameitiwa eneo gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Samueli aliitiwa eneo la unabii. Mungu akasema naye, akamwambia nitatenda jambo ambalo atakaposikia litawasha masikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo yeye akaelewa wajibu wake. Amen.
Amen.
Hebu fungua kwenye kitabu cha Yeremia 1:4. Nani ametupatia somo? Napenda tushirikishane kusoma Yeremia 1 sura ya Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4.
Neno la Mungu linasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu yeye alisikia sauti kwa njia ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nimekuambia, mwingine anaweza akasikia kwa ndoto, mwingine kwa neno, mwingine kwa wimbo, mwingine kwa njia ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Sasa huyu Yeremia yeye alisikia sauti ya Mungu kupitia nini? Neno. Neno la Mungu likamjia. Ile ilikuwa ni sauti ya Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kabla hujazaliwa nalikujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia nalikutakasa, si ndio? Akamuitia eneo la kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama nimeitiwa mtu wa kuokoa mataifa, maana yake sitaki kukaa maeneo mengi sana nikiwa hapa nyumbani. Nataka niende kuhubiri huku na huku, au kupeleka ujumbe huku na huku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nalikujua, si ndio? Na nimekuchagua wewe nabii wa nini?
Mm.
Wa mataifa. Wa mataifa, si ndio? Maana yake sitaki kukaa eneo moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki eneo. Kumbe naweza nikakaa hapa tayari hao wameshatakasika, wameshamjua Mungu, mimi naendelea kukaa. Lazima vita tu itapatikana. Maana utawahubiria nini na huku tayari wameshatengenezwa. Kumbe unatakiwa uende huko kashuhudie labda kwa ajili ya ule ujumbe wa kinabii Mungu anaachilia, usababishe mataifa sasa yamjilie Yesu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Maana vyuo viko tu vya kichungaji, hakunaga vyuo vya huduma nyingine. Ila chuo ni wachungaji.
Na uinjilisti na
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa unakuta wote ni wachungaji na sio sehemu yao. Lazima palete vita madhabahuni. Tumeelewa mtumishi wa Mungu. Na Yesu atusaidie na watumishi wasaidike, wafungue na vyuo hata vya uinjilisti, wafungue kila au hata kama hapo wanapojifunza. Unajua kwenye vyuo hivi vya serikali au vya mtu binafsi anakuambia mchepuo wa sayansi, Kiswahili na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawa tuandikie kwamba nabii naye atafundishwa, kuna mchepuo wa nini wa kufundisha nabii, mwinjilisti, mtume. Asiwepo mchungaji tu peke yake. Kwa sababu Mungu hajamuita mchungaji peke yake. Mungu ameweka karama tano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa kila mmoja ameitwa kwa namna yake.
Amen.
Huyu aliitwa kwa njia ya mataifa, ijapokuwa ni nabii, lakini unabii wake haukuwa wa ndani, ulikuwa unabii wake wa nje. Huyu Yeremia. Lakini Samuel ulikuwa wa ndani. Ni nabii huyo, lakini unabii wake ni wa ndani pale pale, kutoa ujumbe ndani ya kanisa. Ndio Maana Mungu akasema naye kwa habari ya babake wa kiroho, unabii wa ndani, wa ndani, wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yeremia yeye alitiwa mataifa, watu wasiomjua Mungu huko nje. Huyu alikuwa watu waliyemjua Mungu wamemkimbia, au wamemwacha Mungu, au wamemhasi Mungu. Kwa hiyo alikuwa yeye kazi yake huko madhabahuni kwa ajili ya kutoa ujumbe kwa ajili ya lile eneo tu. Na ndio maana hata ukisoma huko ukiendelea kwenye kitabu cha Samueli 6 unakuta wana wa Israeli, huyu aliitwa kwenye unabii. Huyu Samueli alikuwa kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Na ndio maana hata walipoliacha sanduku la agano likaibiwa, huyu bado akawa anaendelea kuwapa ujumbe wa Israeli tu. Waisraeli ni watu waliookoka. Ukisikia Muisraeli ni kuna Israeli wa kwanza na wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Muisraeli maana yake ni mtu aliyeokoka.
Amen.
Amen. Hata wewe naweza nikasema Muisraeli, siogope, wewe ni Muisraeli kweli, ni mtu ambaye umemjua Mungu, ndio tunakuita Muisraeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Ni mtu ambaye ameakana ulimwengu, amekubali kutembea na Mungu, huyo tunamuita Muisraeli, au jina lingine mtu aliyeokoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Samueli alikuwa amelimitiwa, unabii wake ulikuwa ni wa wale waliookolewa tu. Wakimwacha Mungu anarekebisha hapa, kama kuna uharibifu madhabahuni anazungumza. Kwa hiyo alikuwa anadili na lile eneo la Israeli, watu waliyemjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunamuona hata Sauli alipomwacha Mungu, bado huyu Samueli Mungu alimtumia kwa ajili ya kusema na nani? Na Sauli. Sauli alikuwa Mwisraeli. Amen. Huyu akatumika kumpaka mafuta Daudi, alikuwa kwenye linki ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye Yeremia hakuwa ndani ya kanisa. Yeye Yeremia alikuwa watu wa nje, mataifa. Mataifa ni watu wasiomjua Mungu. Ukisikia mataifa ni watu wasiomfahamu Mungu kabisa, waabudu mizimu, wenda kwa waganga, au tunaita mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Yeremia yeye aliitiwa huko akapambana na watu wasiomjua Mungu, walevi, waganga, washuhudia habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili wamjue Mungu, akikubali anateketeza vibuyu vyao, anawaongoza sala toba, anawaelekeza kuna mchungaji pale yuko mahali fulani, wewe nenda pale, safari inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Labda nisiende sana mbele, kama kuna mtu ana swali tunaenda taratibu ili tujue hata sisi kwenye nafasi yako. Huyu hajui nafasi yake ni ipi. Yeye anachojua mimi ni mtumishi, si ndio? Yeye anakaa kwenye utumishi, ajua hata atumike eneo gani, sijui nishike watu sijui, nifue nguo za madhabahu sijui, nioshe vyombo vya madhabahu sijui. Hajui mahali alipoitiwa. Maana yake akijua, unafikiri kuna kazi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mama amejua kazi yake ni kuja kuandaa madhabahu, anadeki chap na atakuwa anaiombea. Maana yake akishajua wito wake, maana yake na hapo ndo sehemu yake Mungu alipomwitia ni kuomba na maombi. Pakiharibika Mungu anakudai, si ndio alipokuitia? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Yaani mimi nikijua nafasi yangu, kazi yangu ni kuhubiri, maana yake nitakia nisimame pale pale kwenye neno na kupaombea pasiharibike, na ndipo na baraka zako zilipo. Na hata ukimuita baba, kumbuka hata ule muda wangu nimejitoa kwa ajili ya ile sehemu uliyeniitia, anashuka anakubariki. Lakini kuna saa baraka zinaharibika, unafanya sehemu hata uelewi, hata huna cha kumkumbusha Mungu mbele zake. Unaona, mbona mambo yangu yanaendelea kuharibika? Mbona nimejitoa kwa Mungu natumika? Kumbe unatumika sehemu ambayo hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Usione hata wachungaji huko kwenye makanisa, kanisa linayumba, hajaitwa kuwa mchungaji. Mwingine akikaa na waumini anawakemea, anawakemea. Sasa watu wanasema, na wachungaji wanataka kubembeleza waumini taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Ukianza kuwafokea moja mbili tatu, wanaondoka, wanakuachia viti. Kumbe sio wito aliyeitiwa. Ili sasa imani yeye alipokusema ngoja akasomea kiti, kapewa kiti cha kuchungaji. Kumbe sio nafasi Mungu alikuitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda kama kuna mtu ana swali, afu tuendelee na nini? Na hili somo letu ili tuelewe. Nataka tujifunza huu wito, tukishauelewa tutajifunza zile kalama tano Mungu alizoziweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tutamsihi Roho Mtakatifu kila mmoja akaseme naye ameitiwa wapi. Alafu kila kalama tutafundisha kazi yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mchungaji ana kazi gani? Nabii ana kazi gani? Mwinjilisti ana kazi gani? Mtume naye ana kazi gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hao wote tukajua wajibu wetu ndani ya kanisa. Hapa ni padogo, mtavunja na hiyo nyumba. Kila mmoja atawajibika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ngoja hapa kwenye wito watu wanaitiwa